Jina langu mimi ni Faisal na hii ni Spoti TV. Usisahau subscribe, kulike, share na kucomment. Leo tupo na Aish Manula, ni mchezaji na ni goalkeeper wa Simba Sports Club. Alisajiliwa kutoka Azam FC. Tutaenda kuangalia maisha yake kwa ujumla ndani ya soka na nje ya soka. Yeye mzaliwa wapi, kakulia wapi, katokea wapi, kasomea wapi, maisha yake ya kisoka ilianzia wapi? Yote hayo tunaenda kuyajua na tunaanza hivi. Aish, mambo?
Poa, habari?
Salama mzima?
Alhamdulillah, niko salama kabisa.
Energy ipo kabisa.
Ya kutosha sana. Yes.
Hivi Aish Manula, kwa watu ambao wasiokufahamu, wewe ni nani, umetokea wapi, umezaliwa wapi, kabila lako?
Yeah, mimi ni mwenyeji wa Morogoro, Kilombero. Kilombero ndo sehemu ambayo nimezaliwa na nimekulia kule, nimesoma primary, secondary kule. Kwa baadaye nikahama kule secondary ndo nikahamia Dar es Salaam. Yeah.
Na wewe umeanza elimu yako ya msingi mpaka sekondari shule gani?
Yeah, nimesoma primary Mkamba Primary School ya pale pale Kilombero, lakini pia baada ya hapo nikaenda kusoma Nyandeo Sekondari, pia iko pale pale Kilombero. Kwa hiyo nikasoma sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha tatu. Baada ya pale kidato cha tatu ni Septemba nadhani nika shifti kuja Dar es Salaam, ambao Dar es Salaam nilisoma hiyo kidato cha tatu nikaendelea Mbande Sekondari na form 4 nikamalizia pale Mbande Sekondari.
Na basi kwa ufupi huo tunataka kujua maisha yako ya soka yalianzia wapi?
Bila shaka nilianza kucheza mpira zamani zamani kidogo, na nadhani asilimia 90 ya maisha yangu ni mpira, na nilijikuta nacheza mpira vizuri, sijui ni lini, lakini nilijikuta nacheza mpira tangu nikiwa mdogo kabla sijaanza shule. Baadaye nikaanza shule na nikaendelea kucheza mpira. Kwa hasa nilijua nacheza mpira, nilianza kucheza mpira rasmi kutoka kwenye mpira tunaita makaratasi kuja kwenye mpira wa gozi. Almost ilikuwa 2005 2006 ambapo tulianzisha academy yetu pale Kilombero ambayo ilikuwa inaitwa Serengeti Boys. Hiyo 2006 ndo tulianzisha pale. Kwa baada ya kuanzisha 2006 ambapo kama nilivyosema nilianza mpira rasmi kwa sababu tulianza hiyo academy, bao nikaendelea pale mpaka nikamaliza primary, ambao primary nimaliza 2008, 2009 nikaanza elimu ya sekondari na 2012 nikamaliza elimu ya sekondari. Tulitoka mtaani lazima uanze na ile mipira ya nailoni. Japo wengine wanaita mpira wa karatasi, lakini ni mipira ya nailoni. Tunakusanya nailoni, tunatengeneza kwa pamoja, unaiviringa, unafunga na kamba, unacheza.
Unafunga funga.
Kwa ni lazima uanze kule then ndio uhamie huku kwenye mpira wa gozi tunasema.
Maisha yako ya Azam FC yalikuwaje? Mwanzo wa kuanzia kusajiliwa mpaka mwisho, na nani aliyekupa hiyo ndoto ya kwenda kusajiliwa Azam FC?
Yes, nadhani kwa Azam ilikuwa nimechaguliwa kutoka kwenye mashindano ya Copa Coca-Cola ambapo tulitoka nikiwa nachezea timu yangu ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo tulikuja kwenye mashindano ya Copa Coca-Cola 2011, nadhani ilikuwa kipindi tunafanya mashindano yale ni likizo ya mwezi wa sita. Baada ya likizo mwezi wa sita ndio mashindano yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo camp ilikuwa Filbert Bayi kule, tulikuwa tunacheza hapa, kwa kuna viwanja Kawe, Karume, Uhuru, Tamko na mingine nimeusahau kidogo ambao unapatikana kule kule Kibaha. Kwa hiyo hivyo viwanja ambavyo tulikuwa tunatumia. Kwa hiyo baadaye nikawa nimechaguliwa kujiunga na Azam Under 20. Yeah.
Ulianzia under 20.
Yes, kwa nilivyojiunga na Azam Under 20 nikatumikia Under 20 nadhani kwa miezi kadhaa. Baadaye nikapandishwa kutoka Under 20 kwenda senior team. Kipindi hicho kocha ni Stuart Hall. Kwa baada ya hapo nadhani 2011 baada ya kuchaguliwa 2011 tukashiriki mashindano ambayo tulifanya mashindano hayo yanakuwaga ni mwezi wa 11. Kwa baada ya mwezi wa 11 mashindano yale tukafanya tukamaliza. Baada ya kumaliza nadhani kama sikosei yule mwaka tulichukua washindi wa pili Yale mashindano. Nadhani finali tulifungwa na Simba kama sikosei. Kwa baada ya hapo Mwalimu Stuart akanipandisha kwenda timu kubwa. Kwa first time timu kubwa ilikuwa tunaenda kushiriki ambayo Januari tulienda Mapinduzi Zanzibar, nadhani ndio nilikuwa sehemu ya timu kwa mara ya kwanza baada ya kupandishwa. Kwa na ile ilikuwa ndo mwaka wa kwanza ambao Azam FC tulitoa ubingwa wa Mapinduzi Cup hiyo 2012.
Ulifurahia kuwepo katika kikosi cha Azam FC?
Yes, nilikuwa sehemu ya timu, sikuwa nacheza kwa sababu nilikuwa ndo nimepandishwa na kipindi ndo Mwadini alikuwa first choice kwenye timu na mimi nilikuwa nimetokea junior pale. Kwa hiyo nilikuwa ni kitu ambacho ni furaha kwanza kupata opportunity ya kujoin timu kubwa, na hata mafanikio ambayo yalipatikana nilikuwa sehemu ya mafanikio kwa sababu nilikuwa niko bench na Mwadini alikuwa anacheza. Kwa hiyo kile kitu kwangu ilikuwa ni furaha kwa sababu niliona pia ni mwanzo mzuri kwangu, na vile tu ambavyo nilitoka mkoani nikaja kwa muda mfupi nikapandishwa, na baada ya kupandishwa nimejoin kwenye timu inafanya vizuri na mimi nilikuwa nafanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa kwangu ilikuwa ni furaha zaidi. Hapana, kwa kipindi kile ilikuwa managers nadhani ilikuwa haijakuwa kwa kasi sana. Nadhani ilikuwa tu mchezaji tu wa kawaida, na kama nilivyosema kwa sababu nilikuwa nimetoka mkoani nimekuja mjini under 20, baada ya hapo nikapandishwa. Kwa hiyo nilikuwa ni mchezaji wa academy. Kwa hiyo hata namna ambavyo nilikuwa labda napata malipo yangu, nadhani ni malipo ambayo yalikuwa tu ya bosses, walikuwa tu wanaona namna gani ambayo tunaweza tukampa. Haikuwa mwanzoni, kwanza haikuwa kwamba mnaweza mkakaa chini mkakubaliana mkafanya makubaliano kuona unalipwaje, lakini ilikuwa kama kijana wa under 20 na wao ndio walikuwa wanaona namna gani tunaweza tukamlipa. Kuwa mshauri ilikuwa ni yoyote. Unajua ukiwa mchezaji uko under academy, ina maana wewe unalelewa, unafundishwa. Kulikuwa hata pale kuna vipindi ambavyo walikuwa wanakuja walimu. Nakumbuka mwalimu Madadi, mzee Madadi wa TFF na mwanae. Alikuwa pale anakuja anatufundisha Kiingereza, kwa kuna somo pale mnafundishwa. Kwa hiyo
Sasa hivi English unagonga.
ilikuwa time hiyo. Kwa hiyo tulikuwa ni wanafunzi, kuna muda tulikuwa wanafunzi darasani, lakini kuna muda tulikuwa wachezaji uwanjani. Kwa hiyo hiyo time nasema ilikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa namna bora mtu yoyote ambaye alikuwa anahisi kukushauri alikuwa anakushauri. Na kipindi kile tulikuwa tunakaa mule ndani, unakuta kina John Bocco, kina Himidi, kina Gray wako mule ndani. Kwa hiyo ilikuwa kwanza kwa unajifunza kwa kuona, kwa sababu tuna senior player, wachezaji wakubwa kwenye nchi walikuwemo humo ndani. Lakini pia kama nilivyosema, kwenye maisha yetu watu wa kukushauri wako wengi, ikiwemo ndani ya familia, marafiki, ambao wale wote walikuwa wanasimama na wewe, kuna unapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini baadaye maisha yanazidi kwenda, ndo sasa kuna hawa sasa ma managers wakaanza kuonekana, na kwa namna ambavyo ukubwa wa mtu ambapo umefika na saizi kuna mtu anaweza akawa anasema baada yangu kulingana na kazi sasa ishakuwa kubwa, muda mwingi upatikani kwa wakati. Unakuta kama kipindi unatoka national team unaenda kwenye club, unatoka kwenye club unaenda kwenye national team, kuna deals zinatokea, matangazo na nini, huwezi kwenda kila sehemu ukawa unaenda wewe unazungumza. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatakiwa wafanye hiyo kazi. Kwa hiyo ilivyofika hiyo time, basi kila kitu kikawa under control.
Kutokea Azam kwenda Simba Sports Club ilikuwaje? Unaweza ukatupa ka historia kadogo. Azam, Simba walikuona kwa jicho la tatu katika mechi ipi au katika situation ipi?
Mimi kipindi nilikuwa Azam nilikuwa goalkeeper namba 1 na nilikuwa nacheza. Kwa hiyo sidhani kama Simba waliniona mimi labda kwenye mechi moja au mechi mbili. Unajua ukicheza timu kama Azam ni timu kubwa, kila kitu kinakuwa kinaonekana, na mechi zote ambazo Azam FC inacheza tunasema ni fainali. Kwa lazima tumpambane kwa jasho na damu. Ilikuwa hakuna mechi ndogo ambayo mnaweza mkaicheza. Kwa hiyo ilikuwa kama leo hii unavyoona Azam ikicheza, wapinzani wengine wanakaa wanaangalia leo Azam watapata nini, mechi yao itaishaje. Kwa kuondoa hivyo pia Azam FC tunachukua ubingwa nikiwemo goalkeeper. Kwa hiyo Ilikuwa watu kuona ilikuwa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu ndo golikipa ambaye anacheza, golikipa ambaye anapambana nikiwa kijana mdogo. Hapo hapo pia na title national goalkeeper. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kushift, ilikuwa ni swala tu la muda na ilikuwa wala sio swala gumu.
Maisha yako ya Azam FC na Simba Sports Club yalikuwa na tofauti gani?
Nadhani tofauti kubwa nadhani ni mashabiki. Azam FC na mashabiki wachache na Simba na mashabiki wengi kuliko Azam FC.
Kweli.
Yes.
Maisha ya Azam sio yani hayakizani sana na maisha ya Simba.
Ndio navyosema tofauti kubwa ni mashabiki, lakini ile njia ya klabu kutaka kufika mafanikio zote zinafanana, kwa sababu Azam FC tulikuwa tunapambana tuhakikisha tunapata ubingwa, lakini pia hata nilipokuja Simba pia nayo mnapambana ili muhakikishe mnapata ubingwa. Ilikuwa hamna option nyingine tofauti na kupata ubingwa. Ndio maana nasema wote target ilikuwa ni sawa, lakini tofauti kwamba Azam FC na mashabiki wachache, Simba na mashabiki wengi zaidi.
Mafanikio yako sasa kwa kiasi gani umeona kama yametimia au bado hajatimia?
Binafsi kimpira inaweza ikawa sijajitendea haki mimi kuna namna bora ya kuzungumza, lakini nimeona wachezaji wengi wazuri ambao na wako kwenye nafasi tofauti tofauti tofauti, ambapo na akili kusema nimeshuhudia kumuona na kucheza na mchezaji kama John Bocco ambaye mara zote amekuwa kiongozi ndani ya kiwanja na nje ya kiwanja. Lakini pia nikili nimecheza na mchezaji Aggrey Morris ambaye mara zote amekuwa kiongozi ndani na nje ya kiwanja. Lakini nimecheza na mtu ambaye tunaendelea kucheza bado, Shomari Salum Kapombe, ni mtu ambaye ni kiongozi nje na ndani ya kiwanja. Lakini pia nimecheza na naendelea naye kucheza na mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala. Ni mtu ambaye mara zote yuko kwenye kiwango bora na anafanya vizuri. Lakini nimecheza kama na mchezaji kama Kipre Tchetche. Kwa kipindi chake ambao amecheza kwenye nchi, ni mchezaji ambaye amecheza for maximum sana na kwa kiwango kikubwa sana. Kina Emmanuel Okwi. Yaani ni wachezaji wengi ambao nikikaa hapa naweza nikawataja ambapo nisimalize, lakini kuna wachezaji kama kina Mzamiru Yassin, ni wachezaji ambao wana mioyo mikubwa, hawapati nafasi ya kucheza mara nyingi, lakini namna ambayo ukiwa naye kwenye timu, namna vile ambavyo wanajitoa kwa kila kitu wanafanya, wanafight. Yani ni mtu ambaye unaamini kwamba huyu amesajiliwa sio wacheze, amesajiliwa ili kuhakikisha timu inapata mafanikio. Kwa hiyo wachezaji ni wengi ambao nimebahatika kuwaona, ikiwemo kama kapteni Mbwana Ali Samatta. Sijapata bahati ya kucheza naye kwenye klabu, lakini namna ambavyo tunacheza wote kwenye national team tangu miaka ile ya nyuma mpaka hivi leo, ninaona kabisa ni mchezaji ambaye anapambana, anatufanya wachezaji wa Kitanzania tumuone yeye kama mfano wa kuigwa kwenye nchi yetu, na vizazi vingi ambavyo vitakuja mbeleni vitamtazama yeye kama mfano wa kuigwa mzuri, na ni yeye kama ambayo alifata nyayo kama unavyosikia kina Sunday Manara na wengine ambao walikuwa washawahi kupita wameenda kucheza nje. Kwa hiyo na yeye kwenye kizazi hiki cha hivi karibuni amekuwa mfano wa kuigwa, kwa sababu wale ambao wa zamani wanaweza kumtaja Sunday Manara kama kiongozi ambao waliweza kufungua njia na wengine ambao walienda nje. Lakini sisi kwa vizazi vyetu vya hivi karibu tunamuona Samatta kama mfano bora zaidi wa kuigwa. Sema goalkeeper namba 1 ama Tanzania 1, nadhani ni process, na kwa sasa tuko tuna vijana wengi ambao wanakuja na wana mwendelezo mzuri, lakini kwa hivi miaka hivi karibuni kutakuwa naona kutakuwa kuna changamoto kidogo ya kupata hasa nani anaweza kusimama zaidi kwa muda mrefu kwenye timu ya taifa, kama watu wakimtaja yeye kila siku, kulingana na namna ambavyo ligi inavyoenda na namna ya competition ilivyokuwa kubwa ya wachezaji wa kigeni, hasa kuna nafasi ya magolikipa, ambapo zamani kipindi mimi nacheza ukiitaja Simba Unamkuta unamuona Juma Kaseja. Ukitaja Simba pia kipindi kile ilikuwa na Batezi kabla haja shift kwenda Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ukiangalia pia Simba kwa time yake pia Deogratus Munishi alikuwa, lakini pia ukiangalia Yanga unamkuta Deogratus Munishi, unamkuta Batezi, na kwa muda mwingine alikuwepo Juma. Kwa hiyo ilikuwa ukiangalia Azam FC ilikuwa na Mwadini Ali Mwadini, ilikuwa na magolikipa kama wakina Wandu Jackson, wakina Daudi, wakina Chove kwa muda wao walikuwa wamepita huko. Kwa hiyo ilikuwa tuna kuna hizi timu zilikuwa zinaendeshwa hasa na magolikipa wa Kitanzania. Kwa hiyo hata kipindi kile ndo naanza 2012 na join national team, naitwa kwa mara ya kwanza na kocha Kim Poulsen 2012, unakuta timu ya taifa yuko Mwadini Ali, yuko Juma Kaseja, yuko Batezi. Na mimi nakuwa goalkeeper wa 4.
Hapo naona ugumu sasa. Hapa kweli hapa nitapata nafasi.
Na kwa kipindi kile ilikuwa main target ya kocha Poulsen ni kwamba mimi ilikuwa ni sehemu ya kujifunza. Yeah, ilikuwa mimi ni sehemu ya kujifunza kwa sababu Azam FC alikuwa anacheza Mwadini Ali Mwadini. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo mimi niko kwenye timu ya taifa, hao ndo nakwambia ndo naangalia hao ambao kuna Mwadini, kuna Juma Kaseja, unamkuta kuna Batezi. Kuna sometimes unakuta Mwadini, Juma Kaseja, unamkuta Dida Munishi. Kwa hiyo ulikuta hao wote wanacheza, huyu goalkeeper wa Azam FC, huyu goalkeeper wa Yanga, huyu goalkeeper wa Simba, wanacheza kwenye hizo timu. Kwa hiyo ilikuwa Tanzania ulikuwa ukipita mtaani unasikia huyu anajiita Juma Kaseja, huyu goalkeeper mwingine anajiita Batezi, mwingine anajiita Mwadini. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Lakini leo hii utaenda mtaani utamsikia kuna Diarra, utamsikia Kamala, utamsikia Sulankred, utamsikia Manula. Kwa hiyo unakuta kuna wimbi la magolikipa ambalo sio wa Kitanzania ambao wana take over kwa sasa. Kwa hiyo hiki huku kadri miaka inavyozidi kwenda unakuta kuna ladha fulani ambayo inakuwa inapotea taratibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitaenda taratibu taratibu huku mbele kitashika hatama, ambapo mwisho sasa kutakuwa na hiyo sasa kutakuwa na huko kushift. Mwisho siku kutakuwa hatuna main goalkeeper tuseme bana huyu ndo Tanzania 1, ambayo itakuwa tu leo atacheza Manula, baada sometimes utamkuta anacheza Ali Salim, but sometimes utamkuta anacheza Msheli. Hapo hapo muda mfupi utakuta anacheza Metacha, muda mfupi atacheza Khomeini na mwingine, kwa sababu hakuna ile consistency kama bana leo hii ikitokea timu ya taifa inaitwa inaenda kwenye mechi, kila mtu atahisi kwamba bana golini Juma Kaseja. Ndio kama ilivyokuwa. Yaani utapangwa, lakini unajua bana leo listi Juma Kaseja na wengine wanafuata, Juma Kaseja wengine wanafuata, Juma Kaseja wengine wanafuata. Lakini kuna kuelekea mbele itakuwa huwezi kutabiri kwamba ni nani atakuwa goalkeeper leo, kwa sababu wengi tunakuwa hatupati nafasi kama hivi sasa unavyoona.
Hivi Aishi, unahisi nini walimu wanaangaliaga kwa goalkeeper wa nje wanavyo afu Tanzania hatuna? Yaani unahisi ni kitu gani Diarra anacho afu wewe hauna?
Walimu wanaangalia nini sijui, lakini kila mwalimu anaangalia kile kitu ambacho anachoona mfumo wake unafiti. Hicho ndo kikubwa. Kama mwalimu anataka mfumo wake uwe wa namna fulani, ataangalia kwenye wale watu ambao wako nao wanafiti kile ambacho yeye anakitaka. Kama unafiti, ni rahisi wewe kuchukua hiyo nafasi na kuitumia. Hicho ni kikubwa. Kwa mwalimu anaangalia kile ambacho mfumo wake ulivyo. Na muda mwingine tunaamini mpira ama mchezo ni mchezo wa nafasi. Hata sote Tanzania nzima tungekuwa tuna kila mtu ana kila kitu, bado angechaguliwa mmoja kwa ajili ya kudaka. Kwa labda
Hivi inakuwa ni kwa nini?
yani ndo yani hiyo ndo hivyo yani ilivyo. Nje ya soka mimi ni yes, nje ya soka mimi ni aishi kama watu wengine tu. Yeah, kama watu wengine unavyowaona, basi nje ya soka na mimi ni mtu tu kama watu wengine ambao tunakaa mtaani, tunapiga story, tuna enjoy kijiweni, tunacheza draft, tunacheza pool table, tuna yani kama mtu tu kama mtu mwingine. Hiyo kawaida kwa sehemu ambazo hawanijui nikitokea hiyo kawaida tu, kwa sababu Watanzania wengi wanapenda mpira.
Na kama wanapenda mpira pia wanapenda timu zao, kwa wakikuona either awe labda mchezaji labda ni mshabiki wa timu yako ama wa timu nyingine, lakini kwa sababu tu akikuona anajua huyu ni Manula na platform yako ni kubwa kwenye nchi, kwa hiyo wanakuwa wanafurahi. Unakuta sehemu unapiga picha hivi nini, basi baada ya pale unaendelea na shughuli zingine. Nakoishi kwa kila kitu kipo, alafu kule nakoishi hawanishangai kwa sababu ndo niko humo humo kila siku
Pale ushakuzoea.
sana, kwa sababu ndo niko humo humo, tunapishana kwenye vichochoro humo, tunapishana mitaani, tunapishana su gengeni kununua nyanya, tunapishana kwa yani huko mimi mtaani hawanishangai kwa sababu washanizoea. Yani unakuta pale kama nilivyosema kijiweni, mmekaa mnacheza bao, napata nini hivyo, yani ukija mtaani kwangu hawanishangai. Yeah, mara nyingi nikiwa off naenda huwa narudi nyumbani kwa bi mkubwa Morogoro, na huwa nakuwa kule mara nyingi nikipata likizo. Kwa nikiwa kule tunaendelea tuna shughuli za kila siku kama Mtanzania mwingine, kama mwanakijiji, kama hivyo yani.
Unalima?
Kulima kweli sijashika jembe muda mrefu, lakini before nilikuwa mkulima mzuri. Yeah, kwa baada ya kushifti kutoka kule kuja mjini, basi imekuwa hiyo time ya kwenda shamba kulima inakuwa haipo. Zaidi zaidi tu mida ambayo tunarudi likizo ndio mida ambao wao wanatoa mazao shambani wanaleta nyumbani. Kwa hiyo ni muda ambao sisi tukienda tunachukua tu yale ambao wamevuna tunarudi nayo mjini. Kama duka nadhani tumefunga ni duka la michezo, na moja ya kitu kikubwa ambacho pia kilinifanya nifungue duka la michezo ni wana michezo kupata vitu stahiki na vyenye ubora mzuri, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tunakosa kupata vitu vyenye ubora na vizuri. Unajua unapata kitu, kuna vitu vingine unakuta ni kina ubora lakini hakina muonekano. Kwa hiyo nikaona kuna haja ya kufungua duka la michezo likiwa na sportswear na equipment mbalimbali ambavyo kama hizi sportswear ziwe nzuri kwa muonekano na kwa ubora. Kwa hiyo ilikuwa kama hivi tukitoka kwenda nje, ukiingia duka la michezo unakuta vile vitu ambavyo viko mule, namna ambavyo vina ubora. Ukivaa hata mwenyewe ukiona kwa macho unaona da, yes, hiki ndio kitu ambacho nakihitaji. Na hata ukivaa unajisikia uko vizuri, ambavyo kwa Tanzania hivyo vitu hakuna, yani huwezi kukutana navyo hata kwa bahati mbaya. Kwa hiyo yale matamanio ambayo nilikuwa natamani kutoka maduka ambayo nilikuwa nayaona nje ya nchi, kwa hiyo nikaona acha niwasogezee karibu wana michezo ili na wao wapate kuona. Kwa maana kama hata hii nilioivaa iko simple, fresh, ubora, haina mambo mengi, kwa hiyo iko cool. Kwa hiyo lengo ni Watanzania wapate vitu vizuri. Kwa sababu kuna Tanzania tuko kwenye category mbalimbali, kuna watu ambao sio wacheza mpira, lakini watu wa sports huwa wanaenda jogging, wanafanya mazoezi mtaani, wana timu mtaani. Lakini kuna wengine tu kama nilivyosema, watu wa jogging, mtu anataka ikishafika jioni anafanya mazoezi yake tu, anaenda gym, anaenda wapi. Kwa hiyo nadhani target ni kwa target wa Tanzania wapate vitu vyenye ubora ambavyo watavaa, watafeel kwamba okay, nimevaa casual. Yes, kwa namna moja ama nyingine ni kweli saizi mpira nchini kwetu ama duniani kote umekuwa ni ajira. Na saizi pia hata familia zimekuwa zikisupport vijana wao, zikisupport watoto wao. Leo hii unaona familia wanatoka asubuhi weekend, wanamchukua mtoto wao wanampeleka kwenye academy au sehemu ya mafunzo weekend, anafanya mazoezi, anajifunza, akimaliza wanamchukua kijana wao wanarudi nao nyumbani. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa namna ambavyo mpira wetu umepiga hatua kubwa na mpira umekuwa ajira, lakini pia kama nchini kwetu pia ajira zimekuwa changamoto kwa hivi karibuni. Watu wengi wana elimu za juu wako mtaani hawana ajira. Kwa hiyo pia baada ya kuonekana mpira umekuwa ni kitu kikubwa kwenye nchi yetu na watu wengi, vijana wengi wamekuwa wakitengeneza fedha kupitia mpira. Kwa hiyo hata wazazi saizi wameanza kuona kwamba kuna haja ya watoto wao wakasoma na wakacheza mpira, kwa sababu inawezekana huko kwenye kusoma akawa na vyeti vizuri lakini asipate ajira, lakini mpira akapata ajira kwenye mpira na akafanya maisha yake yakaendelea kama vijana wengine. Kwa hiyo binafsi natamani vijana wacheze, au labda kwenye kizazi changu Niwe na watoto ambao watacheza mpira lakini kwa mapenzi yao wao wakipenda, sio iwe kama strong choice kutoka kwangu kwamba lazima watoto wangu wacheze mpira. Hapana, kwa sababu hata sisi kwenye familia yetu kuna watu ambao walicheza wakaishia level ambao waliishia, lakini pia kuna wengine ambao wala hata mpira hawajawahi kuupenda, hawajawahi kuucheza. Kwa hiyo walijitahidi pia, kwa sababu kaka anacheza basi na yeye kaka niletee kiatu, unampelekea kiatu, lakini mwisho wa siku sio kitu ambacho anapenda, sio kitu ambacho kiko kwenye akili yake. Lakini ukweli usiopingika, kuna namna bora zaidi ya kuweza kufanya, japo nchi yetu ndo kwanza tunaanza kwa ajili ya kuraise hawa vijana kutoka huku chini. Kwa hiyo lakini miaka ya mbele nadhani itakuwa beta zaidi. Lakini saizi pia mpira umekuwa mgumu tofauti na miaka ile kama ulivyosema ambao sisi tulikuwa tunaanza kucheza. Miaka ambayo sisi tulikuwa tunaanza kucheza, jambo kubwa zaidi ambalo watu walikuwa wanazingatia ni kipaji cha mtu ambacho uko nacho mchezaji. Lakini mpira saizi kadri unavyozidi kwenda, asilimia kubwa watu hawaangalii kipaji ulichokuwa nacho. Kwa sababu mpira saizi kati hapa umeingia, umekuwa na agents, umekuwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta leo pia hata namna ambavyo wewe kutoka kijijini ku take over kuja mjini pia imekuwa changamoto. Ni lazima uwe mtu, yani lazima upitie mikono ya maybe management fulani ili uweze kujulikana ama uweze kupata nafasi au kupata chance kwenye hivi vilabu. Kwa hiyo kidogo imekuwa kuna ugumu kwa sisi ambao tunatoka vijijini, lakini kwa watu ambao wako mjini angalau platform inakuwa ni kubwa, kwa sababu leo utacheza uwanja wa Kinesi, kesho utacheza Barafu, kesho kutwa utakuwa Tabata. Angalau hii connection inakuchanganya na watu tofauti tofauti, na watu na hapa mjini ni karibu, kila sehemu tu karibu. Kwa hiyo ukisikia hata leo Ndondo Cup iko Temeke, mtu ambaye uko Posta utaenda Temeke, mtu ambaye uko Kunduchi utaenda Tutemeke pale utaangalia. Lakini ni ngumu kidogo mtu ambaye yuko Kilombero akasikia kuna mechi Ndondo Cup Morogoro mjini akatoka Kilombero kwenda Morogoro mjini, hiyo ni ngumu na haiwezi kutokea. Au akatoka Morogoro mjini mtu akaenda kuangalia mechi ya huko, ni ngumu. Lakini hapa mjini angalau watu cycle yake ni kubwa, ambao watu wa mpira wako wengi, kwa hiyo pia kupata opportunity ni rahisi. Lakini za hamasa ya michezo kwa hivyo vilabu, kwa wachezaji, lakini pia hata wale vijana wadogo ambao wanapata kusikia hizo vitu vinaendelea. Kwa hiyo inaongeza hamasa, lakini pia inaongeza hari kwa viongozi, kwa wachezaji kuona namna gani Mheshimiwa Rais anatoa mchango wake kwa ajili ya kuhamasisha timu zetu za taifa na vilabu viweze kufanya vizuri. Kwa hiyo jambo hili kubwa ambalo Mheshimiwa Rais analifanya nadhani ni jambo la kumpongeza, lakini pia ni tunaendelea kumuomba aendelee kufanya jambo hili kubwa, kwa sababu sisi kama wachezaji ni jambo ambalo linatuvutia, linatuhamasisha, lakini pia linatuweka karibu zaidi na Mheshimiwa Rais, kuona kweli Rais yuko pamoja na wanamichezo. Yes, mashabiki zangu siku zote wamekuwa na mimi na siku zote wako pale kwa ajili ya kunisupport. Kwa hiyo mimi nadhani mimi nawaombea dua kama wao wanavyoniombea dua, nawatakia kheri kama wao wanavyonitakia kheri, na mara zote tumekuwa pamoja kuna nyakati zote ngumu, nzuri, nyakati za sherehe, za furaha, za huzuni, tumekuwa pamoja na hawajawahi kukatishwa tamaa na namna yoyote ile ambao huwa inatokea au inawakabili. Kwa hiyo mimi nawaombea dua kama wao wanavyoniombea dua na nawapenda kama wao wanavyonipenda.